Picha yetu ya juu hiyo ambapo barabara za mwendokasi zinaonekana ni zenye usafi wa hali ya juu kabisa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Gilbert Johannes na hiyo picha yetu ambayo inaonyesha mandhari ya Ubungo, stendi kuu ya Ubungo hapa unaona magari hayo, lakini unaweza kushuhudia hata kwa kipindi cha nyuma na leo imekuwa ni hali ya tofauti kabisa. Hali ya usafi imeweza kufanyika hapa na hata ukiangalia unaweza ukashangaa kwa kweli kutokana na kwamba watu wamejitoa siku hii hapa leo, wamefanya usafi kama picha inavyoweza kukueleza kwamba Ubungo ya 9 Disemba ni tofauti. Lakini kwa mbali utaweza kumuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Meck Sadiki ambaye pia amefika katika eneo hili kuweza kuangalia basi na kushiriki uzinduzi wa moja kwa moja wa kupulizia dawa ambayo tutakuletea picha hiyo. Utakuja kumuona Meck Sadiki akiwa basi anajadili mawili matatu pamoja na viongozi mbalimbali waliweza kufika hapa wa kiserikali wakaweza kushiriki kuweza kufanya usafi, na mandhari kwa kweli kwa safari hii yanakuwa yanavutia sana. Na miongoni mwa mambo ambayo yameweza kusisitizwa na wananchi kwamba hali hii iendelee hivi hivi kwa sababu mazingira yamekuwa ni yenye mvuto. Unaweza kumuona hapo Meck Sadiki kwa umbali, kwa wale ambao wanaweza kumfahamu, mwenye rangi yake hiyo t-shirt ya blue bahari, akiwa amevaa tracksuit, akiwa na watu wa usalama pale, watu wameshika mifagio kwamba kiukweli sisi tuko tayari kabisa, mkuu wa mkoa ambao wewe ni mji wako, tuweze kushiriki na wewe na kuonyesha kwamba sisi wa Tanzania basi tunaweza tukafanya kazi hizi bila uoga wowote, na endapo tukiamua tunaweza na tunaweza kumsapoti basi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Endelea sherehe za kusherehekea uhuru 9 Disemba. Wakati huo tukiwa tunaendelea kufanya usafi na kuangazia mambo ambayo yanakuwa yanaendelea hapa. Shughuli ambayo iko hapa ni usafi tu, hakuna jambo lingine, kama agizo la Mheshimiwa Rais alivyolitaka, na leo linakuwa linatekelezwa ikiwa leo ndio kilele chake. Lakini zoezi hili lilianza tarehe 1 na hapa naye mwenye mkoa wake au mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye tayari amewasili hapa, tutaongea naye mawili matatu. Heshima yako mkuu.
Jambo.
Jambo. Naona 9 Disemba imefika sasa.
Ndio yenyewe. Tuliahidi usafi, mkoa mzima wanaendelea na heka heka ya usafi. Na watu wamejitokeza kwa wingi. Sasa hivi nimetoka soko la Kariakoo pale tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Panatia matumaini kwamba hali ya usafi inaendelea. Na saa hizi tunakuja hapa kama nilivyoahidi, leo tunazindua upuliziaji wa mabasi yaendayo mikoani ili wasiondoke hapa abiria na mende na chawa na kunguni. Tunataka vyote wawe na viacha hapa. Lakini vile vile ni matumaini yangu na yanayotoka mikoani kuja Dar es Salaam hayaji na uchafu wa aina hiyo. Ili wasiondoke hapa abiria na mende na chawa na kunguni. Tunataka vyote wawe na viacha hapa. Lakini vile vile ni matumaini yangu na yanayotoka mikoani kuja Dar es Salaam hayaji na uchafu wa aina hiyo.
Huu utakuwa ni uzinduzi na hii hali itakuwa ni endelevu. Maana kuna wakati umegusia neno hapo chao, unakuwa una wasiwasi hata ukimwangalia jirani yako au gari yenyewe ambayo unakuwa umepanda. Bila shaka ni hatua kubwa sana. Hii itakuwa ni zoezi endelevu sasa.
Hili ni zoezi endelevu. Kwa mfano hili la kufanya fumigation kwenye mabasi yaendayo mikoani si mara ya kwanza. Mwaka jana tulilifanya tulipopata matatizo ya ugonjwa wa dengi, na sasa tunafanya tena, lakini tumeshazungumza na Sumatra sasa pamoja na hawa Taboa wenye mabasi yaendayo mikoani kwamba angalau sasa tuweke utaratibu, si kusubiri matukio namna hii, tuweke utaratibu pengine kila baada ya miezi 4 au 6 mabasi yanafanyiwa fumigation tena ya kutosha ili abiria wanasafiri katika mazingira salama. Lakini nachotaka kingine kwa Dar es Salaam, daladala zote nataka kesho nitakutana na Na Dakoboa pamoja na hawa Wamaa pamoja na Sumatra na RTO wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tuweke mikakati kwa ajili ya kufumigate daladala. Kama nilivyosema, daladala hizi zinafanya kazi bila kupumzika. Watu wanaanza saa 10 wako barabarani, wanaendelea mpaka saa 6 usiku. Sasa hawapati muda wa kusafisha mabasi daladala zao hizi. 10 tena ameshaingia barabarani. Sasa dawa pekee ili haya nayo yawe yaondokane na adha ya kunguni, mende na takataka zingine, basi haya nayo lazima yajengewe utaratibu wa kufanya upuliziaji. Na upuliziaji huu, ndugu zangu, mara nyingine kwa kujali afya za wenzetu, tusijali sana fedha. Wananiambia kwa gharama haizidi hata 30,000 kufumigeti daladala moja. Sasa ukifumigeti kwa ajili ya afya ya abiria wako, pengine mara moja baada ya miezi 4, nadhani si hasara sana, kwa sababu hata abiria watapenda kupanda basi lako kwa sababu limesafishwa vilivyo.
Mkoa umependeza. Kwa mfano tukichukulia tu eneo ambalo lipo hapa, mimi nimefika mapema hapa, nilikuwa naangalia hali ya usafi, vikundi mbalimbali vimeweza kujitokeza, watu wanaendelea kufanya usafi kwa nguvu zote bila shinikizo, labda mtu unamsukuma, ni mtu anashika fagio yake na kuanza kufanya kazi. Kama mkuu wa mkoa, kwako wewe hii hamasa ambayo umeiona leo imejitokeza inakupa hisia gani hasa?
Mimi kwanza nimejenga matumaini kwa wana Dar es Salaam kwamba sasa wameanza kubadilika, kwa sababu usafi ni tabia. Ni tabia ya mtu mmoja mmoja, tabia ya familia na kadhalika. Na mtu mmoja mmoja akiwa msafi, na familia itakuwa safi, kwa sababu wakimwona mwenzao ndani ya familia anafanya kitu ambacho ni kichafu, kinaharibu uungwana wa familia ile, watamkemea. Sasa tukienda hivyo ngazi kwa ngazi, hatimaye tutafika nchi nzima, tutakuwa na tabia ya usafi. Na mimi nataka hii kitu wana Dar es Salaam waone kwamba si zimamoto. Hii sherehe ya leo ni rais tu ametuhamasisha kwamba tusherekee kwa namna nyingine, lakini lazima tuendeleze sasa tabia hii ya usafi. Na mimi inanipa matumaini kabisa kabisa. Uchafu tunaweza kuondokana nao, ni kuondokana tu. Kwa mfano mdogo tu, hapa pana mfereji, lakini mtu anafanya hotelini pale, anamwaga maji hapa, anaona udhia hatua 10 kwenda kumwaga takataka hizi au maji haya kwenye mfereji. Sasa huu unaonekana uchafu, lakini una mahala pake pale kwenye mfereji. Ni mtu tu anashindwa kujituma, hatua 5 hata 10 hazifiki. Sasa lazima tubadilike, tujenge tabia ya usafi. Kila mmoja aone usafi ni jukumu lake. Usafi si wa mkuu wa mkoa, si wa rais, si wa waziri mkuu au makamu au mkuu wa wilaya au kiongozi yoyote, ni mtu mmoja mmoja tu. Kila mmoja tukijenga, ukimwona mwenzako anatupa takataka umkemee, usimwonee haya. Tukiendelea kuoneana haya, basi ni dhahiri uchafu hauwezi kuisha. We nyinyi mashahidi, watu wanapanda kwenye daladala, ananunua maji kwenye traffic light, anakunywa maji anatupa takataka, ananunua soda anatupa takataka kutoka ndani ya basi. Sasa anamtegemea nani uchafu wake aliokunywa maji yale aje amzolee? Anasema manispaa. Saa hizi ukipita barabara ziko safi, pita saa 5 daladala zikianza na watu wakianza kutembea, utakuta barabara zote zimeshachafuka. Lakini aliyetupa ni nani? Ni mtu mmoja mmoja, ni mwana Dar es Salaam huyu huyu, alafu anasema Dar es Salaam chafu. Kumbe mchafu ni yeye anayetupa mahala ambapo hapastahili uchafu. Wala mimi sisemi wa kwenye madaladala tu, hata watu wanaojiita wastaarabu, anaendesha Mercedes Benz yake au Cressida au gari yoyote ile, kapiga na suti, anakunywa maji, anatupa barabarani. Huyu tunasema ni mstaarabu kwa sababu anaendesha chombo chenye gharama mamilioni 50, milioni 100, lakini anaona udhia kubakiza chupa yake ya maji aliyokunywa, akifika mwisho wa safari aitupe mahala panapostahili. Sasa nasema hii ni tabia, wala si kwamba tabia ya uchafu ni wa mtu wa hali ya chini hata kidogo, hata walioko juu. Nenda maeneo ya kwetu Masaki, wanakosemekana wanakaa watu wazito, pachafu tu vile vile, utakuta watu wanatupa takataka ovyo tu. Sasa hizi takataka ni tabia ya mtu. Leo Watanzania wengi, nimepita maeneo mengi sana. Tulikuwa Kariakoo pale tunashiriki. Sasa hivi nikitoka hapa nitakwenda hospitali ya Amana, kuna vikundi vinashiriki usafi. Kwa hiyo kila mahala kwa kweli wamehamasika, na nataka tuendelee hivi. Nataka kwa kweli sasa tufikie mahala angalau mara moja mara mbili katika kila mwezi, kila baada ya wiki mbili tufanye kitu kama cha namna hii.
Watu wanajituma kwenda kufanya usafi katika mazingira ambayo wamejipangia kama walivyofanya leo, na tukijenga tabia namna hiyo, baada ya muda mfupi sana, leo Watanzania wengi nimepita maeneo mengi sana, tulikuwa Kariakoo pale tunashiriki. Sasa hivi nikitoka hapa nitakwenda hospitali ya Amana, kuna vikundi vinashiriki usafi. Kwa hiyo kila mahala kwa kweli wamehamasika, na nataka tuendelee hivi. Nataka kwa
Kamanda Mpinga yuko hapa, ameweza kufika kwa ajili basi ya kuratibu shughuli hizi. Viongozi mbalimbali wa kiserikali wako katika eneo hili la Ubungo kuweza kuangalia katika sherehe hizi za 9 Disemba ni namna gani wanaweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Kama unavyoweza kuona kule jeshi la polisi wakiwa wamevalia mavazi yao hayo, wapo hapa kuweza kuhakikisha basi kila kitu kinakuwa safi na salama, hususan Kamanda Mpinga pia ni kwa sababu ya kuratibu masuala basi ya usafiri. Pindi ambapo shughuli za kupulizia dawa zikianza, utaona kama vile unavyoona kuna dawa ambayo imewekwa nyuma, mtu kaibeba vizuri kabisa pale. Ina maana kwamba hivi punde tu shughuli hii itakuwa imeanza rasmi, na mkuu wa mkoa yeye ndio atakuwa kipaumbele au mstari wa mbele kuweza kufanya shughuli hii. Hapo mkuu wa mkoa anavaa vifaa maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuweka udhibiti wa afya yake mkononi, akiwa amevaa maski hiyo kuweza kuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kupulizia dawa ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kuua vijidudu au wadudu ambao wale ambao tunasema kwamba wanatambaa kama kunguni, ili kuhakikisha kwamba msafiri ukiwa unasafiri katika usafiri wowote ule kuelekea mkoani, basi unakuwa unasafiri katika hali ya usalama kabisa. Zoezi hili tunaambiwa kwamba ni zoezi ambalo litakuwa la kudumu wala si lele mama. Hivyo kweli mwaka huu na miaka mingine ni hapa kazi tu. Bila shaka yupo tayari na anaangalia namna gani ambapo pampu hiyo naishika kwa ufasaha kabisa na kuangalia namna gani ambavyo naam, bila shaka naam, namwelekeza pale kwenye buti huko, ndio pengine wanaweza kuwa wanajificha wadudu. Upuliziaji wa dawa ndio umeanza hivyo, kama unavyoona mkuu wa mkoa akijaribu sasa kupuliza dawa hii kwa ajili ya kuua vijidudu mbalimbali.